Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi kuhusu chanzo cha moto uliotokea Los Angeles na viunga vyake nchini Marekani tarehe 7 Januari 2025 na hivyo kusababisha maafa makubwa kwa maisha ya watu na mali zao. Hadi kufikia Jumanne tarehe 14 Januari 2025, idadi ya watu waliokuwa wamepoteza maisha ilikuwa ni watu 25 na kwamba idadi hii inaweza kuongezeka kadiri ya muda unavyozidi kusonga mbele. Taarifa zinaonyesha kwamba watu 1800 wameokolewa na kwamba moto huu umesababisha miundo mbinu zaidi ya 12,401 kuharibiwa vibaya sana kutokana na janga la moto. Anawaombea majeruhi waweze kupona haraka na hivyo kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Anawaombea wale wote wanaoendelea kujisadaka kwa ajili ya kuokoa maisha na mali za watu. Wote hawa anapenda kuwapatia baraka zake za kitume ili wapate faraja na nguvu za kupambana na janga hili la moto linaloendelea kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao huko Los Angeles, California. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu.